Mulebe sieva ye kamera itaize
Sasa
Magari barabarani.
Sasa mnyalazia hapo hapo. Hata yeye anakuja kuja hapo.
Sasa kwa sababu wa station ameshafika, hayo ni kufika haraka haraka. Niko juu juu.
Ngoja huyo wa station aje tufike hapo.
Haya
Lakini wewe babu wewe.
Mimi nimeomba.
Eh.
Jambo letu hili. Jambo letu hili.
Kwa sababu bado tuna nguvu hizi.
Wewe uko pembeni. Nani vijana, njooni huku sasa tupange. Hao wenye majembe hao. Wenye majembe hao waje huku.
Wenye majembe
Pige mtu hivi. Pembeni. Akasema mimi ningekuwa nguo.
Mwenyekiti. Kabla ya salamu mwenyekiti.
Hicho kiatu tu yani hapo
nimeshafika mwenyekiti. Ile huyu.
Hatari ikamatagi wengi.
Utakazima la kiatu.
Hatari waga ni ya mmoja. Sasa kama kuna nyoka ameshajificha.
Niko na mheshimiwa diwani hapa. Yaani safari ya ajabu.
Lazima hizi za kawaida yale.
Wewe
Uwekepo.
Anaangalia mwenyekiti anapopanda mti. Na mwenyekiti wa chipukizi msaidie kurudisha udongo.
Amsaidie kuweka udongo. Mwenyekiti weka kabisa.
Ah, sawa.
Jafe we.
Iko sawa?
Jafe. Waambie waletepo maji kwenye kandoo kale kale.
Hapo sawa.
Mitano mingine. Hayo mwenyekiti
wengine basi.
Chimba tu kashimo kadogo.
Fanya kama unafikia.
Kadogo. Udongo tu uvute usitoe kabisa ili.
Ndio hapo ameshaleta. Byo viro. Byo kudronya ncha 00.
Wa pili.
Uko sawa.
Zaidi ya 10 na.
Tiari maji nani?
Uweke baraka.
Sawa hapo.
Ngulia kabisa.
Na kwa niaba ya watumishi wenzangu napenda kuwashukuru Umoja wa Vijana Wilaya ya Biharamulo kwa kuweza kututembelea siku ya leo na kutusaidia kwenye shughuli za usafi pamoja na upandaji miti. Tunawashukuru sana sana sana. Tumeona kwamba mko pamoja na sisi na tunaomba muendelee kuwa pamoja na sisi, na sisi tuko pamoja na nyie. Karibuni tena na siku nyingine. Asante sana.
Safi oi.
Naona nipite nasalimia kidogo ili tunapoelekea kwenye majukumu mengine, lakini tujue tunaendeleaje kwa sababu tunapopata huduma bora hapa na sisi ndio furaha yetu. Kwa sababu lengo wananchi kupata huduma bora, sisi ndio tunajisikia vizuri, kwa sababu ndio majukumu tunayo. Haya, mama, nashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki sana kwa ushirikiano. Tunashukuru kaka. Tunashukuru kwa ushirikiano. Haya. Asante. Mama, sisi tuelekee.
Nani tunapanda au maelekezo yapo? Na hivi tuna miti sasa, maelekezo sasa.
Anayechimba kule. Chukua mti. Chukua mti ukasimama tu kwenye shimo lolote lile.
Naomba mti na mimi hapa.
Peleka pale kuna wasichana wa kandoo pale. Ndio inaitwa miti yenye majani mapana.
Majani madogo madogo ya kawaida tu.
Nani Morogoro kuna ile yenye majani mapana inaitwa mitiki.
Kama watu wapande miti hao mama hao. Wewe subiria niko na
Kwa hiyo hapa twende na kule sasa awali.
Haya.
Nyingine mbakiza ya kule.
Kule.
Sio kwamba imewekwa huko. Sijajua. Sijajua.
Kwa majina anaitwa Hussein Athmani Mdungu, ni mwalimu wa shule ya Nyamazike. Awali ya yote, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya hai mpaka hapa leo tulipo, lakini pia tuna furaha kubwa sana baada ya kuona ujio wa ndugu zetu vijana wenzetu wana CCM kwa zawadi nzuri waliotuletea, lakini kubwa kabisa tunaahidi kama shule tutaendelea kutunza miti ambayo tuliopewa kwa hali yoyote ili iwe na faida kubwa kwa kizazi kijacho.
Tumepiga huku na kule. Kwa tunamalizia huku biashara ishi.
Tuko hapo. Kwa kati ya tushimo hapo mwenyekiti. Ndani.
Humo ni bwawa, usiingie mo. Miche imebaki michache.
Leta mti.
Imebaki mingapi?
Hawa ni wakutandika
Miti ipo
Yaani kwa kazi niliyoifanya.
viboko.
11.
Taka upige maokoto.
Ipo 11 hapa kuna mashimo mengine
Yaani kwa kazi niliyoifanya.
Angalia mashimo kama ngapi?
yashachimbwa. Hapa yapo mangapi? Kwenye mashimo. Wao wanaweza wakaendelea kuchimba, wana morali. Ili hapa
Mzalendo.
Hapo na mimi.
Wewe atakiwe kupanda.
Nani? Mjumbe wa kamati ya utekelezaji
Wewe mwache tuwajisaulishe.
Wajumbe wa
ya mkoa wa Kusini Pemba.
kamati ya Lumbaya.
Kusini Pemba eti.
Mashariki mwa mbali.
Wazee wa mkoa.
Haya bana.
Yaani ilikuwa nafasi yake.
Yako tu.
Ilikuwa nafasi yake, ilikuwa sana na muda.
Wakati wa Mungu. Mzee ndio tuanze kutembea. Tusizichoshe sana.
Kwa majina naitwa Jonathan John Paul, ni mjumbe wa jumuiya ya watumiaji maji Kachekilu, CBOSO ya Kachekilu. Niwashukuru sana uongozi wa Umoja wa Vijana UVCCM wilaya ya Biharamulo ikiongozwa na Bwana Isaac Isaac kuja katika chanzo chetu cha maji Kachekilu kwenye kijiji cha Chebitoke. Tunawashukuruni sana ujio wenu wa vijana kuja kutupandia miti, maana hii miti inatusaidia kuhifadhi maji, lakini inatusaidia kukinga maji. Shukuru sana Engineer Ezra Chiweresa, mbunge wetu wa jimbo la Biharamulo, lakini mshukuru sana meneja wetu wa idara yetu ya maji RUWASA Engineer Martina, lakini mshukuru mwenyekiti wetu mahiri sana Bwana Silvanus Sylvester Bernardo ambaye ndio mwenyekiti wa jumuiya yetu ya watumiaji maji Kachekilu. Lakini pia niwashukuru wajumbe wote wa bodi ya maji ikiongozwa na Bwana Sylvester Bernardo, lakini pia na baadhi ya wajumbe kama kina Froza, Jonathan na wajumbe wengine. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuingizia mradi wetu wa maji, hasa chanzo kipi ambacho kipo Lukola kwenda kijiji cha Kabindi eneo la Lugando ambalo tunawekewa tenki yenye lita 300,000. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kata ya Kabindi, kata ya Nyamigogo, kata ya Runazi, lakini na kata ya Nyabusozi kwa kuunda hizi jumuiya za watumiaji maji.
Mwenyekiti, tuombee miti, mimi naomba miti.
Hivyo kama jumuiya ya watumiaji maji tunashukuru sana uwepo wenu kama UVCCM wilaya ya Biharamulo kuja kutusaidia katika swala la upandaji miti. Lakini shukuru sana viongozi wa kata, hasa madiwani, wenye viti wa CCM, lakini na ngazi za jumuiya, umoja wa wanawake, lakini na umoja wa vijana kulisapoti jambo hili la kusababisha kuhakikisha vyanzo vya maji vinatiliwa mkazo. Lakini sana kwa yote, salamu ziende kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye nguli wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye analiona hili jambo linaenda kiwasawa. Moja kwa moja niseme kazi iendelee, na niseme CBOSO maji bombani, fedha benki. Nashukuruni sana kwa haya mliotufanyia UVCCM wilaya ya Biharamulo. Asante.
Majina yangu ni Isaac Aaron Isaac, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo. Tumefika hapa eneo la chanzo cha maji Chebitoke iliyopo kata ya Kabindi. Lengo ni kupanda miti kama ilivyokuwa kampeni yetu ya kutunza mazingira. Tumeona ni vyema tuje tupande miti kwenye chanzo hiki cha maji ambacho kinahudumia wananchi wanaopatikana senta hii ya Kabindi. Senta ya Kabindi na wananchi wengi ambao katika shughuli mbalimbali wanazokuwa wanazifanya tunaona mazingira na wanakuwa wanaharibu kulingana na shughuli wanazozifanya kama kilimo, na shughuli hizo zimekuwa zikifanyika kwa siku zilizopita, na kwa sasa hivi serikali ilitamka kwamba eneo hili lihifadhiwe ili kutunza chanzo cha maji, na sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo tukaona ni vyema katika kutunza chanzo hiki tuje tupande miche ya miti ambayo itastawi hapa kwa ajili ya kuhifadhi hili eneo, tutengeneze ule uasili wa eneo hili kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo Mama Samia anapofanya kazi ya kutuletea maji na Mheshimiwa mbunge anavyoendelea kutusemea sisi wana Biharamulo ili tuweze kupata huduma hizi za kijamii, na sisi Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana, tumesimama kidete kuwa mbele kwa ajili ya kuweza kuwapa backup na kuwapa nguvu ile shughuli unayoifanya, tuwe kwenye mazingira ya kuweza kuitunza, kwa sababu tunasema kwamba unapokuwa unajenga nyumba au unajenga mradi fulani, lazima utengeneze mazingira ya kuulinda ili uweze kudumu. Kwa hiyo ili maji yaweze kuzalishwa ya kutosha kutoka kwenye hiki chanzo, lazima na sisi tusimame kwa ajili ya kuhifadhi haya mazingira kusudi maji yawepo ya kutosha.
Asante. Leo tunafanya usafi kwenye maeneo ya soko hili la Kabindi kwa ajili ya kuepusha na magonjwa, lakini ukiangalia kama nje kuona kunaonekana kama ni kuchafu. Sasa ombi ambalo nilikuwa naomba kama mlivyofanya hivi, hii dustbin mlioweka muweke nani mengi, ma dustbin mengi, sio tu mabeseni ambayo mnayapeleka hapa, kwa sababu naona
Lakini wengine hawaleti, wengine wakimaliza kuuza wanamwaga hapa hapo. Ndio maana tuna wafagiaji walishawahi kunani, wanaonaga na meza zenye uchafu ambazo hazina uchafu. Unaona kadiri ya hapa japokuwa.
Safi, tupo na umoja wa vijana UVCCM wilaya ya Biharamulo, lakini leo wako kwenye kata ya Kabindi. Labda nitaka niulize wakina mama wajasiriamali, lakini pia nyinyi ni wakina mama mko kwenye vikundi. Labda niulize huyu samaki anaitwaje huyo?
10.
Bado mzima huyo. Na huyu hapa anaitwaje?
Naitwa Zakara
Aha, huyu naye?
Nchima.
Aha. Na hawa dogo dogo sana hawa.
Hiyo ni dagaa.
Aha. Lakini labda kwa sababu naona wamelegea sana hawa samaki, hebu niambieni baadaye mnawahifadhi kwa hali ipi ili mlaji wa mwisho aweze kumpata akiwa salama?
Tunaosha, tunaweza kuosha, tunakaanga.
Ndio. Na hawa samaki mnawapata wapi?
Tunawafata Chato.
Aha. Labda jambo jingine niweze kuuliza, huwa mnapata faida?
Tunapata faida, tunaona na vitambi.
Aha. Lakini mkipata faida mnaifanyia kazi gani?
Tunapeleka watoto shule na kuhemea ka ugali.
Ndio. Ndio.
Na kununua tunguo.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki na muendelee kufanya kazi.
Amina, amina, amina.
Na lakini pia mama
kwa hiyo sisi tumeona ni vyema tuje tushirikiane na ninyi tufanye usafi, lakini hii ni sehemu ya nyinyi
Weka nani zoa weka huko. Nani geuka na nyuma huko.
Na haya
kwamba mnapokuwa mnafanya biashara kama ulivyofanya hivi,
Haya zoa weka huko kabisa.
ya nguruwe.
Haya nguruwe haya.
mnakuwa na nani hii, mnakuwa na chombo, mnakuwa
Ah, haya.
Toa. Safi safi.
Naitwa Zefania Paulo. Mimi ni balozi shina namba 4 tawi la Kabindi. Ninafurahi chama kuwajua wananchi kwamba wanahitaji usafi chini ya uongozi wa tawi vijana wa kata UWT. Nashukuru.
Vipi kuhusu bendera za CCM za chama?
Kwa bendera za chama tumezipokea mabalozi, ninafikiri kwa tawi letu zinapepea kuonyesha chama kiko sawa sawa, kina uhai.
Sawa sawa. Neno moja kwa mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Biharamulo.
Wilaya ya Biharamulo tuna mbunge mchapakazi makini.
Vijana safi. Safi. Kwa jina naitwa Ashura Hamisi, mwenyekiti UWT kata ya Kabindi. Kwa kweli mimi nashukuru sana kuungana na nyie siku ya leo. Kwanza mwenyekiti wa wilaya nakushukuru sana kuona na mama anafaa. Kwa sema mama njoo tusaidizane, mama njoo tushirikiane, nakushukuru sana. Vile vile napenda kumshukuru katibu wangu wa kata, ndiye alinipa mwaliko huu. Namshukuru sana, anajua thamani yangu mimi, asante sana. Vile vile napenda kumshukuru mheshimiwa diwani, diwani mchapakazi, diwani mahiri, diwani kweli hana mbambamba. Angekuwa mwingine siku ya leo, tukio la leo ni kubwa sana. Sidhani kama angeweza hata kushika jembe. Lakini amefika tu kuangalia jinsi alivyovaa na umaridadi wake na uongozi wake, akasema hapana, mimi kwangu ni hapa. Tumepiga naye kazi kweli. Mheshimiwa diwani, nakupongeza na nakushukuru sana kwa kazi nzuri. Vile vile nakushukuru sana kwa kujitoa kwako. Tumekula, tumeshiba. Wale wote waliochangia chakula cha leo mchana pamoja na maji, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina mengi zaidi ya hayo, ila nawashukuru, asanteni sana.
Kwa zoezi hili la mwezi wa kwanza leo tarehe 5, kwa kitu hiki mimi na imani ya kitu ambacho kitatokea. Ijapokuwa niseme tu kwa kata ya Kabindi, mheshimiwa mwenyekiti, ni mahala tu pa kupiga, ni kupiga msasa.
Rudi tengeneza kitanda, tukapiga randa, ni kupiga sasa mweze kupaka varnish. Kwa nini nasema hivyo? Miradi iliyomwagika hapa, vijana hawa wakanyanyuka, tukaisemea kwa misingi ya 100%. Hiyo ndio mmeshuhudia. Ushindi ni asubuhi. Lakini na imani kata 17 kwa sura hii haipo kata ambayo itakayobakia. Aidha mtoto kitongoji, wa kijiji, diwani, mbunge. Mama yetu huyo ndiye kura tutakurumia. Mimi mwenyekiti kwa sura hii na jambo hili nikupongeze kuchaguliwa kwako na ubunifu wako na kuwa na jeshi lako. CCM oye!
Engineer Ezra John Chiwelesa oye! Philbert Lubula oye! Basi mimi nipende kuwashukuru sana vijana wetu wote tuliokutana siku ya leo. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru. Sisi kama wajumbe kamati ya utekelezaji tunasema asante kwa kutunga mkono juhudi zetu pamoja na mwenyekiti wetu ndugu Isaac Aaron Isaac kwa mawazo ambayo tumeyaleta katika wilaya yetu, mmeyapokea na kushirikiana pamoja na sisi. Hatuna cha kuwalipa zaidi ni haya tuliyoyafanya, tukahamasishe kwenye kata pamoja na matawi ili vijana wote watambue nini tunapaswa kufanya kwa ajili ya kuunga mkono juhudi ya serikali ya kutunza mazingira pamoja na kuboresha sehemu za miradi ambayo imeletwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ila kubwa zaidi kama ilivyogusia katibu hapa, hivi karibuni UVCCM tutakuwa na uchaguzi wa umoja wa vijana, mwenyekiti, sawa? Nafasi ya kuziba gap. Kwa sisi kama vijana tukahamasishane kwa wingi, hiyo siku tufike, chagua kiongozi ambaye ataleta sera zenye mabadiliko na nia thabiti kwa ajili ya jumuiya yetu. Sawa jamani? Sio kuchagua kiongozi kwa miemko binafsi. Chagua yule ambaye unaamini yale anayokuletea, je, atajenga jumuiya na sio kubomoa. Nadhani tumeelewana kwa sababu sisi wengine ni wakabindi, tunaifahamu Kabindi. Kwa mkafanya uchaguzi mwema na wa haki. Sisi tunawatakia kila laheri, ya kwetu tumemaliza. Ni sio mwingi wa maneno. Mwenyezi Mungu awabariki kwa mwendako. CCM oye!
Viva vijana viva! Viva! Viva vijana viva! CCM oye! Mama Samia oye! Engineer Ezra Chiwelesa oye! Mheshimiwa Philbert Lubula oye! Naam. Majina yangu ni Isaac Aaron Isaac, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo, ikiwepo na Kabindi. Kwanza niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Naam, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Kwanza tumeuvuka mwaka 2023 tukiwa wazima wa afya, lakini leo tupo 24 tukiwa wazima wa afya pia. Hii ni kampeni ya kutunza mazingira, kutunza vyanzo vya maji na kufanya usafi katika mazingira ya wilaya yetu. Tarehe ya leo tarehe 5 ilikuwa ni zamu ya Kabindi. Nitambue uwepo wa kamati nzima ya utekelezaji, lakini nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kabindi, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa UWT mama yetu, lakini karibu sana na tumekuwa na wewe mzee wetu mwenyekiti wa wazazi ambaye ndiye mzazi wa sisi vijana ambao tupo hapa, viongozi wote wa kata ambazo tupo hapa, lakini na chipukizi. Na washukuruni sana kwa umoja wenu ambao mmeweza kutuonyesha. Ni upendo, sio mali, sio nguvu. Na tukiendelea na upendo huu tutafika. Wiki iliyopita tarehe ya 29 Ijumaa tulikuwa Biharamulo. Ndiko huko ambako tulikuwa tunazindua shughuli hii ya kufanya usafi katika taasisi mbalimbali zilizomo kwenye maeneo yetu, lakini pamoja na mazingira ambayo yanatuzunguka sisi. Kiliyopita hiyo tulifanya usafi soko la Biharamulo, soko jipya, tulifanya usafi ofisi za chama, tulipanda miti kwenye chanzo cha maji Ng'ambo, lakini pia tulifanya usafi kwenye mahakama. Lakini niwashukuru sana wenzangu kwa leo kufanya usafi kwenye kituo hiki cha polisi. Tujue kwamba hii ni taasisi muhimu sana kwetu, kwamba usalama wa mazingira tunakoishi sisi, mali zetu na vyote tulivyo navyo ni msaada mkubwa tunaopata kwa polisi, na ndio maana tukaamua tufanye usafi eneo hili. Muendelee na moyo huo, tusihisi kwamba polisi ni maadui zetu. Hawa ni rafiki zetu, kwa sababu wapo kwenye nafasi ya kuweza kutulinda sisi. Tusio kwenye ile misingi ya zamani kwamba ukimwona polisi anapita unakimbia nusu kate mguu. Hapana, hawa ni rafiki zetu, tuwatumie. Tunapoona kuna viashiria vya uhalifu tuwape taarifa, kwa sababu wao wana mafunzo, wanajua ni namna gani wafanye ili amani iendelee kuwepo. Lakini pia niwashukuru kwa kuungana na sisi kwenda kufanya usafi kwenye eneo la kituo chetu cha afya Kikomakoma.
Pale ndipo afya zetu zinaimarika, mama zetu wanaenda kujifungua pale, dada zetu wanaenda kujifungua pale, lakini na watoto wanapata matibabu pale na sisi, lakini baba zetu, wazee wetu wanapata matibabu pale. Kwa kufanya vile ni sehemu pia ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anapoleta fedha za kujenga vituo vya afya, zahanati, na sisi tuna nafasi ya kuendelea kuitunza miundombinu hiyo ikiwemo pamoja na kushirikiana nao kufanya usafi. Lakini pia kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Injinia Ezra kwamba miradi yote hii ambayo inakuja kama hiyo ya afya, kama ambayo tunaenda kufanya usafi pale, ni kwa sababu yeye alisemea ili majengo yaendelee kuwepo pale na jengo kila kukicha, ili tunapoenda kupata matibabu tupate kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa, na mimi nawashukuru sana vijana, nawashukuru chama, Mheshimiwa diwani na viongozi wote ambao tumeambatana pamoja kwenda kufanya usafi pale. Ile ni taasisi muhimu. Bila afya hatuwezi tukafanya jambo lolote. Watoa afya pale ni ndugu zetu, wana majukumu mengi. Kazi wanazozifanya ni kazi ambazo ni utekelezaji wa ilani yetu ambayo tulikuwa nao toka 2020 mpaka leo tupo 2024 kwenda 25. Kwa hiyo ili mazingira yale yakae vizuri vivyo ambavyo ilani yetu inavyotutaka, lazima na sisi tutoe ushirikiano wa kuweza kufanya usafi. Lakini pia nawashukuruni sana kwa kuungana na sisi pamoja kwenda kupanda miti kwenye shule yetu mpya. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa mbunge kwa mchango mkubwa aliofanya, lakini kwa usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa diwani kusimamia shule ile imejengwa mpaka imekamilika. Mwaka huu watoto wanaenda kuanza masomo pale. Ni sera ambayo imo kwenye ilani yetu kwamba lazima tutengeneze miundombinu ya elimu na afya na idara zingine. Lakini kwa upande huo wa elimu, kwa kutambua mchango huo wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kusimamia shule ile ikajengwa, tumeona ni muhimu na sisi moja wa vijana ngazi ya wilaya tuje tuungane na vijana walioko kwenye kata hizi jirani za kata ya Kabindi, twende tukapande miti pale kama sehemu ya kutunza mazingira, sababu tunajua pale unaenda kuanza kusoma wanafunzi hasa watoto wadogo, pengine wasijue umuhimu wa kuwepo na miti, kwa sababu sisi tupo na tunatambua umuhimu. Ndio maana tukachukua lile jambo la kwenda kupanda pale miti kusudi tuweze kuhifadhi yale mazingira, ikiwa sehemu pia ya kuhifadhi miundombinu ile ambayo imejengwa, kwa sababu tunajua eneo lolote lile lisipokuwa na uoto, mmomonyoko wa udongo unatokea kwa uharaka sana. Kwa hiyo tulivyofanya hivyo tumeweza kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa moyo huo ambao mmeweza kushirikiana nasi, tumeweza kulifanya jambo hilo. Lakini pia kwa kwenda kupanda miti kwenye chanzo cha maji RUWASA, tunawashukuru sana RUWASA kwa namna ambavyo wanapokea maelekezo ya serikali na wanafanyia kazi. Injinia wa RUWASA wilaya anaendelea kupushi kwa viongozi wengine walioko huku kwenye kata. Tuna chanzo hicho cha maji ambacho kipo Chebitoke pale, tumeenda tumepanda miti pale kama sehemu ya kutunza kile chanzo kiendelee kuwa na maji mengi ambayo yatahudumia wakazi wa hapa Kabindi, kwa sababu tunajua maji ndio uhai. Kwa hiyo tukiharibu vyanzo vile vya maji, na maana uhai wetu utakuwa kwenye mashaka, kunakuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tumepanda miti pale kama sehemu pia ya kutambua mchango wa RUWASA ambapo wanafanya kazi ya kuandaa na kutimiza maelekezo ya serikali. Tunamshukuru sana Rais pia. Tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani. Hayo maji ambayo leo tumeenda kupanda miti kwenye mazingira yale yatakuwa ni msaada mkubwa kwa kipindi kirefu kwa wakazi wa hapa Kabindi. Kwa hiyo jambo ambalo ni la muhimu kwa sisi vijana ambao tunabaki mazingira hapa Kabindi, tuwe waangalizi wa yale maeneo yasije yakapata uharibifu. Mfano watu wanafuga ng'ombe wasiende wapitishe kule mifugo mingine wakaharibu ule wote ambao tumepanda kule, utunzwe ili mazingira yale yawe kwenye mazingira ambayo tunatamani sisi kuwa. Lakini zaidi ni washukuru pia kwa kutokuchoka. Tumeenda tumefanya usafi sokoni. Soko la Kabindi nadhani ni soko namba 1 kwenye wilaya yetu ya Biharamulo. Tulichokifanya pale, tumetoa ushirikiano mkubwa kwa wafanyabiashara ambao wanatoa mchango mkubwa sana kwa ajili ya kupata mapato ya serikali yetu hasa halmashauri. Kwa hiyo uwe mwendelezo kwa vijana sisi ambao tunabaki hapa Kabindi, uwe mwendelezo. Tunapopata wasaa twende tukajitolee kufanya usafi pale sokoni, tukitambua kile ni chanzo kikubwa sana cha mapato kwenye wilaya yetu ya Biharamulo, lakini kwenye kata yetu hii ya Kabindi hatuwezi kupata maendeleo pasipokuwa na vyanzo vya mapato.
Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha akina mama, akina baba, vijana wote na wanajamii wote wa Kabindi kwamba lile soko ndilo jicho letu la uchumi wetu kwa hapa Kabindi. Kwa hiyo tuendelee kulitunza, tufanye usafi wa mara kwa mara kwa ajili ya kuhifadhi pia afya zetu, kwa sababu lile soko linauza pia vyakula, mfano ndizi, matunda wanauza pale. Kwa hiyo akiwa kwenye mazingira machafu inakuwa ni hatari pia kwa afya zetu. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano wafanyabiashara wenzetu walioko pale kwa ajili ya kujenga Kabindi. Tusipofanya hivyo, maana yake tutakuwa tunajitengenezea mazingira magumu hata sisi kwenye afya zetu, lakini kwenye uchumi wa Biharamulo. Kabindi inategemewa sana kwenye kujenga uchumi wa Biharamulo yetu. Niombe, kwa sababu pia sisi vijana ni jicho, tunatazama fursa, tunaangalia mambo ambayo yanapatikana kwa maono tuliyoyashuhudia na kuyaona kwa wingi wa watu ulioko hapa Biharamulo na ni Kabindi. Ukiangalia kwa kanda hii na kuwa na soko kubwa kama lile pale, na tuna mnada wanauza mbuzi, lakini pia kuna maeneo pale wanauza kuku. Ningezani Mheshimiwa Diwani, itapendeza kama hamjawahi kulifikiria au kuliwaza kwamba kwenye eneo letu la Kabindi tukipeleka hoja walau na sisi tukawekewa kituo, hata kama kitakuwa sio cha kudumu, kwamba wale wanaofanya shughuli za kuuza mifugo, mfano ng'ombe, minada, tungepata na sisi eneo hapa Kabindi tukawekewa mnada wa kuuza ng'ombe ili kuongeza mapato kupitia, kwa mfano kama soko linavyoleta watu wengi Jumamosi, tukatenga siku nyingine ikawa siku ya mnada ili kusudi kuinua uchumi wa watu walioko hapa Kabindi. Tunafanya biashara wengi sana wa ng'ombe walioko hapa Kabindi, wanaenda kununua Katoke, wanaenda Lusahunga, wanaenda na minada mingine ya wilaya jirani, lakini na maeneo mengine. Kwa hiyo tukifanya hii kama kituo kwamba labda Jumatano kuna mnada Katoke, Jumanne kukawa na mnada hapa, watu wakaja wakaweka kama kituo cha kupumzika, lakini pia wakafanya mauzo. Tuna watu wanabucha wako hapa, watapata urahisi wa kuweza kununua mifugo na kwenda kuweka kwenye mazingira ambayo wanaweza kachinja. Hiyo ni fursa ambayo tumeiona sisi vijana kwa eneo hili la Kabindi kwa wingi wa watu, lakini ni kuangalia kata ngapi ambazo zimezunguka.